Tarehe 4 ya mwezi wa 11, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza, ya 7 hadi ya 11. Yesu anatoa mafundisho mazuri juu ya maisha ambapo huwa tunapata nafasi ya kuweza kualikwa. Anasema ukialikwa kwenye sherehe, harusi yoyote, usipende kuchukua viti vya mbele na wakati kuna mtu ameshaandaliwa. Anasema utakuja kuaibika atakavyokuja mhusika mwenyewe. Wewe ukialikwa katika sherehe, chukua nafasi ya nyuma, alafu atakavyokuja yule bwana aliyekuwa amekualika atakwambia karibu, uketi pale mbele. Maana yake nini? Maisha ni harusi, furaha. Maisha tunayoishi ni tunaonyesha Mungu, tunaonyesha utukufu wa Mungu ambao ametubariki. Na ni mwaliko tu. Hatukupanga kuja duniani. Sikupanga kuzaliwa na wazazi hawa, hukupanga kuzaliwa na wazazi hawa na hilo eneo. Umejikuta umealikwa uje duniani. Usijifanye mjuaji sana wa mambo, kwa ukajiona una akili nyingi sana kuliko aliyekualika akakuleta hapa duniani, ambaye ni Mungu mwenyewe. Ukaanza kujipeleka mbele ukamsahau Mwenyezi Mungu. Ukaanza kujichukulia nafasi ambazo si za kwako. Utafika wakati atakushusha na utajisikia aibu sana. Na ni kweli kuna baadhi ya watu walijiinua sana katika safari yao ya maisha, Mwenyezi Mungu amewashusha. Kanuni moja hapo, ukiwa umebarikiwa katika safari yako ya maisha, nyenyekea, shuka chini sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuinua kwa wakati wake, atakubariki na maisha yako yatakuwa na furaha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.